Dira yetu kama mkoa ni kuwa taasisi yenye uwezo na utaalamu wa hali ya juu na yenye dhima ya kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi wetu, lakini pia kuzijengea uwezo halmashauri zetu ili ziweze kufikia maendeleo ya hali ya juu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mkoa wa Iringa una ukubwa wa kilomita za mraba 35,000.7 na kati ya hizo kilomita 33,000 ni nchi kavu na kilomita 2,000.7 ni eneo la maji. Kiutawala kwa sasa mkoa umegawanyika katika wilaya 3, halmashauri 5, tarafa 15, kata 106, mitaa 222, vijiji 360 na vitongoji 1859. Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa ni shwari kwa maana ya watu na mali zao, lakini vile vile tuna usalama wa chakula. Ni mkoa ambao unajulikana kwa kuzalisha, tunazalisha zaidi ya kile ambacho tunatumia, takriban 50% huwa ni ziada kwetu na tunatumia kwa ajili ya mahitaji mengine. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mkoa wetu unakadiriwa kuwa na watu 1,177,327. Asilimia 48 wakiwa ni wanaume na asilimia 52 wakiwa wanawake, lakini tukiwa na mchanganuo ufuatao wa makundirika. Chini ya miaka 15 tuna asilimia 44.8, lakini kati ya miaka 15 na 64 ambao ni nguvu kazi tuna asilimia 52, na miaka 64 kuendelea juu kwa maana ya wazee wetu ni asilimia 3.1. Mkoa wa Iringa umepiga hatua kubwa ya maendeleo ya kiuchumi, lakini katika kipindi hichi mkoa wa Iringa umeweza kuongeza pato la mkoa kwa kiwango kikubwa sana ukilinganishwa na kiasi cha shilingi trilioni 3.5 mwaka 2015. Sasa hivi mkoa wa Iringa umefikia trilioni 4.6. Pato la mwananchi kwa sasa ni shilingi milioni 428,544 kwa takwimu za mwaka 2020, na kufanya mkoa wa Iringa sasa umekuwa ni wa pili kutoka Dar es Salaam kwa wastani wa pato la mwananchi mmoja mmoja.
Tuwekee sawa. Yes. Naam. Ni shilingi milioni 4 au shilingi 4,000 labda 4.
Milioni 428,544 pato la mwananchi, na pato la mkoa kwa maana ya regional GDP ndio trilioni 4.6.
Karibu, karibu. Naam. Asante. Karibu endelee.
Mkoa wa Iringa kama ilivyo mikoa mingine tumeendelea kupokea fedha, lakini katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita kumekuwa na fedha nyingi sana zinakuja kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tukiangalia katika kipindi cha mwaka huu wa 2022, mkoa wa Iringa ulipokea jumla ya bilioni 236,166,762 ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya shughuli za maendeleo, mishahara na matumizi mengineyo. Lakini katika fedha hizo bilioni 63.9 zilienda kwenye miradi ya maendeleo, ambapo halmashauri zetu zilipelekewa bilioni 1.8 na sekretarieti ya mkoa zilikuwa na bilioni 5.17. Lakini tumeweza pia kupokea fedha zingine kupitia miradi mbalimbali ambayo haiji moja kwa moja kwenye bajeti ya mkoa, na nianze na upande wa barabara. Kwa upande wa TANROADS kwa kweli tulipokea bilioni 39, lakini TARURA bilioni 29.2 tumetengewa, RUWASA bilioni 26, IRUWASA bilioni 5.6, lakini tumepokea bilioni 63.7 kwa ajili ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Iringa na umeme vijijini kwa maana ya REA mzunguko wa tatu tumepokea bilioni 13.5, na pia mikopo ya makundi maalum bilioni 1.78, elimu bila malipo pia tumeweza kupokea bilioni 9.4, lakini tumepokea pia bilioni 57.2 kwa ajili ya miradi ya umwagiliaji. Kwa hiyo na sisi tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu tumeona jinsi gani msukumo wa fedha zinazokuja katika maeneo yetu kwa ajili ya kusimamia huduma za wananchi na maendeleo kwa ujumla. Lakini kama ilivyo maeneo mengine tumeweza kupokea na sisi fedha za tozo ambao mkoa wetu ulipokea shilingi bilioni 3.825, na fedha hizo kwa ujumla zimeweza kutuwezesha kujenga vituo 7 vya afya na kukamilisha maboma ya sekondari 26.
Haya ni mafanikio makubwa kabisa, ambapo tumeona wastani wa kibajeti ni kuweza kujenga kituo kimoja au viwili kwa mwaka, lakini sisi ndani ya mwaka mmoja tumeweza kujenga vituo 7, na vituo hivi viko katika hatua ya mwisho kabisa ya umaliziaji na kuanza kutoa huduma kwa wananchi, na katika 7 hivi kimoja kimeshaanza kutoa huduma. Lakini vile vile mkoa tumepokea fedha za Uviko, ambapo tulipokea bilioni 11 milioni 446 laki 361 elfu 696.55. Pesa hizi kwa kweli zimetuwezesha kukamilisha madarasa kwa shule shikizi 82. Si jambo la mchezo kwa kipindi cha mwaka mmoja, lakini vyumba vya madarasa kwa sekondari 245. Kwa kweli watoto wetu ukipita huko kwenye shule, vyumba hivi ubora wake umetia fora, inamfanya mtoto awe na nafasi nzuri ya kujifunzia, lakini mazingira nadhifu kabisa kwa walimu wetu kuweza kufundishia. Na vyumba hivi vimewekewa nishati za umeme, ambapo kule katika maeneo ya vijiji vyetu wanafunzi wanaweza kupata muda wa ziada wa kuweza kujisomea. Lakini tumeweza kujenga mabweni mawili makubwa katika eneo la Mafinga na Mufindi kwa ajili ya wanafunzi wetu wa shule za msingi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kuwawezesha kabisa watoto hawa wawe na mazingira rafiki ya kuweza kupumzika, kupata elimu, lakini pia kuchanganyika na wenzao katika maeneo ya shule. Lakini tumejenga majengo ya huduma za dharura mawili, tuna Iringa DC na Mafinga TC. Tumepata jengo moja moja kila eneo, ambayo inaenda kuimarisha afya na mahitaji ya kidharura yanapotokea. Lakini tumejenga ICU moja katika wilaya yetu ya Kilolo. Tumejenga pia kupitia fedha hizo za Uviko nyumba 3 za watumishi wetu wa afya Iringa DC, Mufindi na Kilolo. Lakini pia zilitumika katika uhamasishaji wa chanjo ya Uviko 19. Nikizungumzia upande wa huduma za kijamii katika mkoa wa Iringa, tumepiga hatua kubwa, lakini tumeenda kwa kasi sana katika kipindi hiki cha awamu ya 6, na hapa ninapozungumza utoaji wa huduma ya maji mjini tumefikia asilimia 82.6 na vijijini asilimia 74.6. Na sasa tuna miradi zaidi ya 28 inayoendelea ambayo tunatarajia ikamilike Disemba mwaka huu. Naamini takwimu hizi zitaongezeka maradufu. Lakini kwenye sekta ya elimu tayari Iringa tuna mtandao mpana wa elimu ya awali, tuna vyumba zaidi ya 543, lakini tuna shule za msingi 545, shule za sekondari 191, vyuo vya kati kwa maana ya VETA na ufundi mwingineo viko 9, lakini na vyuo vikuu tunavyo 5. Kwa hiyo ukiangalia kwenye swala zima la elimu Iringa tuko vizuri, na tunaita mkoa wetu ni mkoa wa kitaaluma, na watoto wetu wameendelea kufanya vizuri sana katika ngazi zote. Ambapo ukiangalia ufaulu kwa watoto wa shule za msingi ni asilimia 91, lakini ukienda kidato cha 4 ni asilimia 91.5 na kidato cha 6 asilimia 99.8. Kwa hiyo tunaweza kuona ni namna gani mazingira rafiki na wezeshi ya kujifunzia na kufundishia yamefanya watoto wetu pia waweze kufanya vizuri. Katika huduma za afya mkoa wa Iringa tayari tuna hospitali 10 au hospitali 6 zikiwa za serikali, moja ni hospitali ya mkoa, na katika halmashauri zetu zote 5 tuna hospitali zenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Tuna vituo vya afya 36, zahanati 234, tuna kliniki ndogo na maabara 32. Hivi vyote vinatoa huduma kwa wananchi wetu na wanaweza kupata huduma kwa ukaribu zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Na upatikanaji wa dawa kwa sasa tumefikia asilimia 90, na bajeti, wastani wa bajeti wetu kwa mwaka ni zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo tunayo imani kubwa tutaendelea hadi tufike 100, asipatikane hata mmoja anayepata tatizo la kiafya afu akakosa huduma za dawa. Nikija kwenye huduma ya nishati ya umeme, maeneo ya mijini Iringa tuna umeme kwa asilimia 100, lakini ni kama nilivyosema awali, mkoa wetu una vijiji 360. Katika vijiji 360 ni vijiji 33 tu havina umeme. Na hapa ninapozungumza na nyinyi tayari tuna mkandarasi yuko kazini, atamaliza kazi ya ujenzi wa mradi kupitia REA namba 3 raundi ya pili, na tunatarajia inapofika Disemba vijiji vyote 360 vya mkoa wa Iringa vitawasha umeme kwa asilimia 100. Lakini vivyo hivyo Iringa ina bahati kubwa ya kuwa na mtandao mzuri wa barabara. Tumeunganishwa vizuri na wenzetu wa Mbeya, Ruvuma, Dar es Salaam na makao makuu ya nchi Dodoma. Katika barabara zetu kilomita 4728, 75% ya barabara zote zinapitika mwaka mzima na 25% ambazo zinapitika kwa shida sana wakati wa kiangazi, lakini hivyo hivyo hazipitiki kabisa wakati wa masika. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa ajili ya changamoto hii ya barabara tumetengewa bilioni 39.15 mwaka huu na tunaenda kukarabati kilomita 1892 na kufanya mkoa wetu barabara zetu ziweze kupitika kipindi chote, hasa zile ambazo ziko katika maeneo ya uzalishaji. Lakini kwa namna ya kipekee pia tumshukuru Mheshimiwa Rais. Mkoa wa Iringa tuna uwanja wa ndege, watu wote wanaofahamu, lakini uwanja wetu ulikuwa unaruhusu ndege ndogo tu kutua, runway ilikuwa ni kilomita 1.6. Lakini kwa sasa tumetengewa bilioni kwa mwaka huu bilioni 63 na mkandarasi yuko kazini. Tunategemea mwakani mwezi Agosti atamaliza kazi ya upanuzi wa kilomita 2 za runway, lakini majengo ya kupokelea wageni na barabara ya kuingilia katika uwanja wa ndege. Hivyo hii ni fursa kubwa kuifungua sana Iringa ili wafanyabiashara, wawekezaji waweze kuja kwa urahisi na kutoka. Lakini tuna mitandao yote ya mawasiliano ya simu, lakini tuna mtandao mpana wa huduma za kibenki. Unaweza kuona tuna benki zetu NMB, CRDB, Absa, Tanzania Commercial Bank, Mkombozi, Exim, Mukos, Finca. Huduma zote hizi za kijamii zinapatikana katika mkoa wetu wa Iringa. Lakini mbali na huduma hizi za maendeleo ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, tunazo fursa za kiuwekezaji. Katika mkoa wetu wa Iringa tumeweka vipaumbele vitano vya uwekezaji na uendelezaji wa uchumi wa mkoa na wa taifa kwa ujumla. Na kipaumbele namba 1 cha kwetu sisi ni kilimo. Mkoa wetu wa Iringa kama nilivyosema una eneo la hekta milioni 3.5, lakini kati ya hizo hekta milioni 1.5 sawa na asilimia 43.5 zinafaa kwa